Ambalo ningeweza kushauri serikali iliyopo madarakani kwa maslahi mapana ya taifa letu na maslahi ya wakulima, kwanza ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bima ya kilimo. Lazima tuwe na agribusiness insurance. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumekuwa na tendency ya watu wanalima, wanavuna, alafu kukawa kuna matukio ya serikali kuja kutoa matamko ambayo yanawaumiza wakulima. Kwa mfano, unapotoa tamko mazao fulani yasisafirishwe nje ya nchi na huyu mkulima ametumia fedha kuwekeza pale, maana yake unaua uchumi wake. Kwa hiyo tutengeneze bima ya kilimo kwamba mkulima anapoenda kulima akatie bima yale mazao yake anapovuna, ili wewe sera zako, wewe sheria zako zinapokwenda kuathiri moja kwa moja uuzaji ama upatikanaji wa soko wa mazao yake, yeye aweze kuwa compensated kwa ile hasara aliyoingia. Kwa hili jambo moja, na mimi natokea kwenye eneo la wakulima wa korosho. Katika sehemu ambayo ningemshauri rais na waziri wake, comrade rafiki yangu sana Mheshimiwa Hussein Bashe, kuangalia zao la korosho bado tangia limeathirika kipindi kile cha kupeleka jeshi kwenda kununua korosho, bado halijarudi kwenye mifumo madhubuti, bado wakulima hawajanufaika na zao lao. Na ni mambo mawili. Kwanza, kumekuwa na ucheleweshwaji wa pembejeo, upatikanaji wa pembejeo zimekuwa zikichelewa, umeshusha uzalishaji kutoka tani 350,000 mpaka 280,000, imeshuka sana. Lakini la pili, kumekuwa na utafiti haufanyiki. Kituo cha kilimo cha Naliendele hakipewi fedha vizuri kikafanya utafiti wa zao la korosho ili kujua matatizo yanayowapata wakulima, kiasi kwamba mtu unapuliza, unanyunyiza dawa, unafanya nini, lakini uzalishaji umekuwa mdogo. Huenda madawa tunayotumia yamepita wakati, huenda kumekuwa na madawa feki yanaingia kwenye kilimo. Kwa hiyo tunahitaji kilimo kiwekewe mipango madhubuti, kiwekewe kipaumbele, kwa sababu ndiyo sekta iliyoajiri Watanzania wengi kuliko sekta yoyote nyingine. Kwa hiyo mimi ningemshauri rais atupe jicho pale moja kwa moja. Sehemu ya pili ni sehemu ya wamachinga.
Naam.
Hawa matching guys ambao wanabeba jina la inakwenda, inafika wakati unaona kwamba mtu anavunjiwa vibanda vyake usiku, hakuna mtu anacholipwa. Mtu anaingia hasara milioni 3, milioni 2, milioni ngapi, hakuna compensation yoyote. Yani inaendelea basi business as usual. Unachopelekea unasema kwamba soko wananchi warudi pale kwenye eneo lao, mtaji wanapata wapi? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema eneo la wamachinga kwa sababu limeajiri watu wengi, limeajiri Watanzania wengi, lenyewe litengenezewe mifumo mizuri. Na sina mashaka sana na rafiki yangu Comrade Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Namjua na nafahamu uwezo wa waziri wa biashara sasa hivi Ashatu Kijaji, doctor, ni mchumi na yeye, najua uwezo wake. Wakae chini wafikirie namna gani wanaweza wakawasaidia wamachinga, especially kwenye namna wanapopata hasara, aidha kuunguziwa bidhaa zao ama namna nyingine wawe compensated, waweze kupata refund, waweze kupata fidia ya kile walichokipoteza. Lakini jambo la mwisho kabisa ambayo ningeweza kumshauri Mheshimiwa Rais, ambayo nimemsikia kidogo akizungumza, ni kwenye swala la sekta ya elimu. Amefanya juhudi kubwa sana kujenga madarasa kwenye zile fedha za Uviko 19 na maeneo mengine. Lakini kuna jambo moja muhimu sana, aongeze ajira za walimu, kwa sababu sasa hivi ratio ya mwanafunzi na walimu imekuwa ni kubwa sana. Mwalimu mmoja anabeba mzigo mkubwa kiasi kwamba sasa ukipima kwenye uwezo wa kufaulu mitihani iliyoandaliwa na NECTA unaweza ukasema ufaulu unaongezeka. Lakini ukipima uwezo, capacity, uwezo wa mtu sasa kwenye kudeliver kile alichokisoma, unaona kabisa kama vile elimu yetu inadumaa. Kwamba unaweza kukuta mtu ametoka chuo kikuu ukazungumza naye ana degree, lakini argument zake anazozifanya usiamini kama huyu mtu amesoma mpaka chuo kikuu. Unaweza ukaona mwanafunzi wa form 4 ukaelezwa kwamba huyu amepata division 1, lakini uwezo wake, argument zake anazozitoa uweze usiamini kwamba ni huyu ni form 4 aliyetoka division 1. Kwa hiyo sasa, kwa vile tuna quantity ya maana ya majengo, tuna quantity ya maana ya madarasa na madawati, sasa tuangalie kwenye quality. Tuangalie sasa kwenye quality, tufanye quality assurance ya maana kwa kupeleka walimu wa kutosha na walimu wawe wanalipwa vizuri, lakini pia iendane hasa na kuweka michepuo, kubalance michepuo ya science. Shule nyingi wanafunzi wanafundishwa somo la mathematics na mwalimu wa history. Kwa hiyo yale masomo ya kisayansi, masomo yale ya hisabati yapatiwe walimu, na walimu wapo wako mtaani, waajiriwe waende wakafundishe, ili tuinue ubora wa elimu yetu. Tusiangalie wingi, idadi, tuangalie ubora wa elimu yetu.
Sawa. Bobali, utagombea tena ubunge?
Na kwenda tena kugombea jimbo la Mchinga, inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu akiendelea kunipa pumzi, kwa sababu sijachokwa na wananchi wa jimbo la Mchinga.
Mm. Mm.
Na wanaanzaje kunichoka kijana kama mimi, kijana mshupavu, kichwani bado na uwezo wa kujaji kipi kizuri kipi kibaya. Kama hivi nimejaji kuona kwamba CUF sasa mbaya nzuri ACT, wanaanzaje kunichoka?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naenda tena, uhai ukiwepo, na naamini inshallah zulia jekundu linanisubiri nikalikanyaga tena.
Mm. Okay. Una pamisi bungeni?
Nimepamisi kwa namna moja tu, sio ile baridi kali iliyo mle ndani. Nimepamisi kwa namna ya kwamba ninahisi kuna namna ya kuwasemea wananchi inakosekana. Kwa hiyo nimepamisi kwa mfumo huo kwamba sasa hivi nilikuwa nahisi ilikuwa ni wakati mwafaka kwa sababu natokea Mchinga, rais ameshatangaza kwamba yale majadiliano ya ule mradi mkubwa wa uchakataji wa gesi wa LNG yaanze. Na mimi niliyasemea sana wakati wa bunge, na hisi hiki ndo kilikuwa kipindi hasa cha kuishauri serikali na kuona namna gani maslahi ya wananchi wa jimbo la Mchinga na maslahi ya wananchi wa Lindi na kusini kwa ujumla yanafikiwa wakati serikali ipo kwenye process ya kusaini ule mkataba na wabia wale wa LNG. Na nimeambiwa baada ya miezi 6 ijayo mkataba utasainiwa. Huu ndio ulikuwa wakati mwafaka sasa wa mbunge ambaye anasimama na maslahi ya umma, kuwa anashauri, kuwa anasema, kuwa anatoa mwongozo kwa serikali nini kifanyike ili wapiga kura waweze kunufaika.
Okay. Tumezoea wanasiasa mna tabia ya kuhamahama bwana. Toka CUF nenda ACT, toka ACT nenda CCM, vyovyote.
Naam. Naam.
Watu wategemee kuhama kwako tena au hapa ndo umefika?
Hapana.
Mm.
Kwanza katika wanasiasa ambao mimi nilifikiri kwamba nitapongezwa na Watanzania, unajua pale katikati kulikuwa na wimbi kubwa la wanasiasa wa upinzani kuhamia kwenye chama cha tawala, Na kukaa kuna uvumi huko mtaani kwamba kulikuwa na sabuni inapatikana.
Mm.
Sasa katika mazingira ya CUF na mgogoro, watu hawaelewani, chama kinadumaa, lakini mimi sikuhama. Hii iliashiria kwamba kumbe mimi nikikaa sehemu naweza nikadumu kwa muda mrefu. Yaani kwa mazingira yale yaliyokuwa CUF katika kile kipindi cha transformation ile ya watu kwa mahama ile.
Mm.
Yaani ilikuwa inashawishi kwa 80% mimi kuhama.
Okay.
Lakini sikuhama kwa sababu hiyo sio moja ya huruka yangu. Yaani mimi ninaishi kwenye misingi, kwenye principles, nikiamini kwamba hiki ni kizuri kwa sababu bado sijahamisha njaa yangu kuitoa tumboni kuipeleka kichwani. Bado njaa imebaki tumboni na kichwa kimebaki kuwa huru, kinawaza kama vile ambavyo nafikiria namna nzuri ya kuwaza.
Katika safari ya maisha yako ya siasa Bobali, hapa ulipo nafasi ya ubunge ambao umeipata inakutosha au kuna nafasi nyingine ya juu zaidi unatamani ungekuwa nayo katika nchi hii?
Naam. Katika miaka 5 miaka 10 ijayo nafikiria zaidi niwe mbunge. Nafikiria zaidi niwe mbunge.
Okay.
Na ikishindikana kuwa mbunge basi nafikiria zaidi kuwa meya.
Mm.
Kwa sababu mimi nimesema na katika introduction nilisema vijana tusiangalie tu kwamba lazima tuwe mbunge.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama chama kitaona ACT Wazalendo itaona 2025 kwamba Bobali gombea udiwani ili uje kuwa meya, ili uweze kuwasemea vizuri wananchi wa manispaa ya Lindi na kuwasimamia maendeleo yao, mimi nitagombea udiwani.
Mm. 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 Okay.
Lakini kama chama kitaona no, Bobali gombea ubunge ili uendelee kwenda kuwasemea wananchi wa Tanzania na wa jimbo la Mchinga ukiwa mbunge, ukiwa bungeni kwenye zulia jekundu, mimi nitakwenda.
Mm. Mm.
Lakini uamuzi wa nafasi zijazo za baadaye inategemea uhai, inategemea na mambo mengine. Kwa sasa nafikiri level ya udiwani na level ya ubunge na level ya umea inanitosha zaidi.
Hauoni kwamba kwa sababu umeshakuwa mbunge pengine ni nafasi kubwa
Naam.
kimamlaka, alafu urudi kwenda kuwa diwani, sio kujishusha kisiasa?
Naam. Haujishushi hata kidogo.
Mm.
Kama una malengo ya kuwa mwanasiasa, yani mwanasiasa kwa maana ya tafsiri ile ya Abraham Lincoln kwamba mwanasiasa unaiamini kwenye demokrasia ile ya democracy, the government of the people for the people and by the people.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unaacha kwanza watu wakuchague, watu waamue kwamba wewe uwe nani, lakini pia unakwenda kule upelekwe na watu, lakini pia ukifika kule ukasimamie maslahi ya watu. Sasa kama unapelekwa watu waamue uwe nani, kama una watu ndo wakupeleke, na ukifika kule unakwenda kusimamia yale wanayotaka ya watu, kwa nini usisikilize watu wanachokisema? Watu wakisema Bobali kuwa diwani, uwe meya, utusimamie miradi hii mikubwa inayokuja Lindi ya LNG na mingine, kwa nini nisisimame?
Mm.
Watu wakisema Bobali, nenda kwenye zulia jekundu pale, Nenda kaendelee kuwa mbunge, zile hoja zako tunazitamani kuwa. Unajua mimi nimekuwa waziri kivuli wa maji katika kipindi chote cha ubunge wangu, Na hoja nyingi mzuri nilizisema, na zingine zilifanywa kazi na serikali, ingawa hawakuadmit kwamba tunafanya kazi kwa sababu ya hii, kwa sababu tu ya nature ya kipindi kile.
Okay.
Lakini kulikuwa na wakati mawaziri waliofanya nao kazi walikuwa wanafuata wanasema yes, hii tulikuwa hatuijui, umeichimbua wapi? Nikamwambia ndo maana ya mimi kuwa waziri mbadala, waziri kivuli. Maana yake mnakopita nyinyi, mimi natakiwa niende extra mile. Na niliibua hoja nyingi kabisa ambazo sasa hivi zinafanywa kazi, na kupitia kwenye kambi rasmi ya upinzani tulikuwa tumewasemea kwa kiwango kikubwa sana wananchi kupitia kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo mimi naamini kwenye siasa za watu wa na
Okay.